Wafugaji nao sasa wamekuwa wanasumbuliwa, yani wamekuwa sasa kama hawaishi kwenye maeneo ya nchi yao. Mimi nilishangaa, nilijua labda waziri wa mifugo atakuja na mpango wa kupima maeneo ya ufugaji na ukulima na maeneo ya ufugaji akazanie huko, yeye anakazania kengere. Nini inaitwa hiyo? Heleni. Maana ng'ombe nao sasa hivi wamekuwa masharobaro, wanatakiwa wavae heleni. Alafu hizo heleni zimejaribiwa pale, nimeona panda mbili, zimejaribiwa Katavi. Mimi napenda sana kufanya research. Nimezichukua hata sasa hivi nina heleni 4 pale. Lakini ukizitrack ni wapo mpaka watu wa IT, hazionyeshi ng'ombe kama yuko Dodoma. Maana ukichukua heleni lazima ng'ombe aonekane yuko Dodoma.
Taarifa.
Hazionyeshi.
Taarifa.
Ziko.
Taarifa.
Taarifa.
Asante Mheshimiwa Naibu. Nilikuwa nataka kumpa taarifa mzungumzaji kwamba yani wanaokazania heleni wanataka ziishe ndani ya mwaka mmoja, wakati vitambulisho vya taifa vinatakiwa viishe miaka 11 zimeisha, havijaisha. Yaani vitambulisho vya taifa havijaisha ila heleni ziishe.
Mheshimiwa Shabiby,
Na ikubali taarifa mheshimiwa. Imekaa vizuri. Haiwezekani kitu kama hichi. Sasa mimi na wasiwasi jamani, huyu mama yetu rais mambo kama haya hajui, lakini nataka niseme ana kazi ya ziada. Upigaji wa nchi uko wazi wazi. Sisi wengine tunajua, na bahati nzuri tunawajua mpaka hao wenye hizo tenda tunawafahamu. Kama kweli kule Katavi walikufanyia majaribio, watuambie ng'ombe wangapi waliokufa, ng'ombe wangapi ambao waliona wamechepuka wameingia labda kwenye hifadhi au kwenye nini, kama wanayo taarifa. Hii wazungu Ulaya wanatumia, lakini wanajua kila kitu. Hapa Kenya hawatumii, Uganda hawatumii, South Sudan hawatumii. Hapa tunataka sisi tunaanzisha vitu ambavyo havina mfano. Leo hii ng'ombe mlianza na chapa. Chapa imekuja imeshindikana. Mmekuja kengere, kengere imekuja imeshindikana. Sasa mmekuja na heleni. Heleni ikishindikana mtataka wavae shanga za kiuno. Ndio maana yake. Ikitoka hapo mtataka wavae vikuku vya miguu. Manake sasa tunawavisha ng'ombe hapa. Mimi nasema swala kama hili, msichafue hii serikali ya awamu ya 6 kwa kutoweka mipango. Kama mipango ni mizuri, mna haraka nayo ya nini? Halafu mheshimiwa, fanyeni uchunguzi.
sekunde 30.
Fanyeni uchunguzi. Yule mwenye tenda hiyo, wale wanaotaka kuzigawa ndio wanakaa na hao watu wa Wizara ya Mifugo wanaongea, wakimaliza kuongea ndio wanaenda kuwashauri wale wafugaji. Haya ni mateso makubwa sana. Hili mimi sikubaliani kabisa na hii heleni. Asante sana.